Anaitwa Inspector Elibariki ambaye ni polisi kata wa kata hii ya Ilembe. Pita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, tukianzia eneo la Kabwe, tumeongea na madereva wa bajaji, lakini pia tumeongea na madereva wa pikipiki na tumeongea na baadhi ya wananchi kwenye vijiwe mbalimbali, na sasa tulikuwa hapa eneo la Magege tukiongea na wananchi hasa wanayefanya biashara ndogo ndogo katika eneo hili. Tumekwenda kutoa elimu, kuongea hasa kuelimisha wale wanaotumia vyombo vya moto, kuelimisha masuala ya usalama barabarani, matumizi sahihi ya barabara, lakini pia vyombo vyao kuwa na bima, wale wanatakiwa kuwa na leseni, wanatakiwa kuwa na leseni. Lakini pia tumetoka kuongea na kwenye vijiwe vya kahawa, hawa wananchi ambao ni wafanyabiashara, tumetoka kuongea nao kuwaelimisha mambo mbalimbali hasa kwa ajili ya kuweza kupambana na matukio ya kihalifu. Tumeomba wananchi waweze kushirikiana vyema na jeshi la polisi kutoa taarifa za kihalifu, lakini pia kuwafichua wahalifu. Lakini pia tumekwenda kuwaelimisha hasa masuala ya ukatili ambao unakwenda kutokea kwenye familia. Tunajua sasa hivi kumekuwa na matukio mengi, watu wengi baba na mama wakitaka katika familia ile kusema masuala ya 50-50. Kwenye ndoa hakuna masuala ya 50-50. Kwa hiyo tumewaelimisha mambo mengi hasa pia namna gani ya malezi bora kwa watoto. Tunaona sasa hivi mvua zinanyesha ni nyingi, watoto wanaachiwa ovyo. Sasa hivi kwa watoto wengine wanabebwa na maji, lakini pia watu wanachimba visima, vile visima wanashindwa kuvifunika, inapelekea kwamba watu wakaenda kwenye shughuli zao, watoto wanashindwa, wakati mwingine wanateleza na kuangukia kwenye vile visima na kusababisha vifo. Kwa hiyo tumekwenda kuwaelimisha ni namna gani ya kuweza kuwatunza watoto wao, lakini pia kufuatilia mienendo ya watoto wao. Wengi watoto wanatoka asubuhi, mzazi akiamini kwamba mtoto amekwenda shule, lakini wakati mwingine mtoto anakuwa hajafika shule. Lakini tunawaambia wazazi pia watambue wajibu wao kwenye familia. Hawa watoto wa mitaani wengi wanakwenda mitaani kutokana na kukosa matunzo kwenye familia. Kwa hiyo tumekwenda kuwaelimisha hao wazazi na wameelewa nini ambacho kama mzazi anatakiwa kufanya katika familia ili kuepuka hawa watoto wa mitaani.
Kwa jina naitwa Paul Leonard Ndindwa, ni makamu mwenyekiti wa zoni ya Kabwe. Kuhusiana na kushirikiana na jeshi la polisi usalama barabarani, kiujumla tunashirikiana nao vizuri, tupo nao kwa pamoja, tunafanya kazi kwa kushirikiana na wao. Huwa wanapenda sana kuleta taarifa mbalimbali, taarifa yote ambayo inapatikana huwa wanakuja, tuwashirikiana nao. Wao wanapata nafasi sana kuzungumza na madereva, wanaelekezana, wanatuelekeza. Kiujumla wako vizuri katika sekta hiyo, lakini kwenye swala la sheria kuzitambua, tunashindwa kuwatamkia madereva wote kwamba wanazitambua sheria vizuri, lakini kwa asilimia kubwa wapo wanazitambua. Kiujumla ni kwamba ni wasii tu madereva ambao hawafuati sheria za barabarani, inabidi wahudhurie sana darasani ili wazijue sheria za barabarani.
Majina yangu naitwa Frenki Mwaisumo, ni makamu mwenyekiti wa kituo cha Kabwe hapa Kabwe stendi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jeshi la polisi, namna ambavyo kila wakati wamekuwa wanatutembelea kutupa elimu ya kazi ya udereva, sheria za barabarani, na ninashukuru Mungu sana kwa kituo changu hapa tumekuwa watu ambao tunatoa elimu kwa watu wengine ambao wanakuwa hawapo kwenye elimu hii ambayo tunaipata sisi. Na sisi hapa tumewekeana mikakati kabisa, kwa mfano kama kubeba watu zaidi ya mmoja, yani kwa maana ya kwamba kubeba abiria wawili kwa wakati mmoja. Sisi hapa hicho kitu hakipo, na zaidi tumezingatia kuvaa helmet kama ambavyo helmet ngumu, kama ambavyo tumepata elimu kutoka kwa jeshi la polisi. Kwa kweli tumekuwa tukifuata sana hizo sheria, na ndio maana tunamshukuru Mungu sana, ameendelea kutusaidia na hizi sheria ambazo na elimu tunayoipata imetusaidia sana, sio kidogo. Na tumekuwa watu wa kutoa hata kwenye vikao vyetu vya kanda, tumekuwa watu wa kushiriki zaidi kutoa elimu, ile elimu tunayoipata kutoka kwa jeshi la polisi. Kwa kweli nashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri, wamekuwa watu wa kutembelea mara kwa mara kuja kutukumbusha kwamba fuateni sheria, na kwa maana kwamba mimi kama mimi na wenzangu na madereva wenzangu, familia zinatutegemea, taifa linatutegemea, watu wengi wanatutegemea sisi. Kwa tukizingatia sana hizi sheria, tunaamini Mungu atatusaidia na tutakuwa salama. Lakini tukipuuza haya ambayo tunafundishwa, kweli tutaingia sehemu ambayo sio salama.